Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Maulid Kitenge pamoja na Kitenge TV kupitia katika ukurasa wa Instagram. Kichwa cha habari kinasema Bulaya kugombea ubunge Bunda kupitia CCM. Alafu hapa pembeni pana maelezo ama caption imeandikwa aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Esther Bulaya ametangaza kuwa atachukua fomu jimbo la Bunda mjini kupitia CCM. Bulaya pia alishawahi kuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chadema, amesema anajiandaa kuchukua fomu katika zoezi ndani ya CCM lililoanza siku ya hii leo. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hii taarifa hapa. Moja kati ya wadau ameandika acha tu nikae kimya. Mtu mwingine ameandika sasa hivi kila mtu anaangalia tumbo lake. Mtu mwingine ameandika jana ndio kuna mwandishi, okay sawa. Mtu mwingine ameandika mamluki waliokuwa upinzani wanaanza kuondoka mmoja mmoja, bora mpungue mtuachie wenye machungu na chama chetu. Mtu mwingine ameandika watu wa Bunda wasituangushe, piga chini huyu. Mtu mwingine ameandika kama hata huyu anakuwa mwana CCM kweli, naamini siasa mchezo mchafu, ngoja niendelee tu kufuatilia mpira. Mtu mwingine ameandika tulijua tu kama wanapigania tumbo lao. Mtu mwingine ameandika du kweli inawezekana ng'ombe kutaga yai siku moja. Kaeka emoji anacheka. Emoji za kucheka ni nyingi sana. Mtu mwingine ameandika wajumbe watampa majibu. Mtu mwingine ameandika du hii nchi ni unafiki tu. Mtu mwingine ameandika watu wa Bunda msituangushe tafadhali, huyu pigeni ya kichwa. Mtu mwingine ameandika usiache mbachao. Mtu mwingine ameandika Nyerere alikufa miaka 26 iliyopita, ila aliwahi kusema kwamba kuna wanasiasa wenye tabia za kimalaya malaya, ndio hawa wasaliti wanaokubali kununuliwa na vipande vya vijisenti kwa sababu ya tamaa zao, ndio hawa. Vijana wenzangu, tuendelee kuwa macho hadi mwisho wa uchaguzi, ndio tutawaumbua zaidi wanasiasa wenye uchu wa madaraka na kujali maslahi yao binafsi na si maslahi ya wananchi na wapiga kura. No reforms, no election. Katiba mpya, katiba na sheria. Okay, sawa, huyo amemaliza hivyo. Mtu mwingine ameandika na walivyo wahovyo watampa, wakumbuke kule atakaa kimya kama maiti iliyo mochwari inasubiri ndugu kwenda kuichukua kuzika, anaenda kugonga meza. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika hawa viumbe matumbo yao ndio yamewapeleka bungeni na sio uwakilishi wa wananchi. Hizo ndizo baadhi ya comment zilizoandikwa kufuatia hii taarifa ambayo imekusomea hapa kutoka kwa Kitenge, ikiwa zoezi la kuchukua fomu za ubunge pamoja na udiwani zimeanza siku ya hii leo. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.